Haba na Haba ni makala inayoangazia dhana ya utawala bora kwa mifano halisi nchini Tanzania. Wataalamu na viongozi hupata nafasi ya kujibu hoja zinazoibuka katika makala hii ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Faraji John. Leo katika Haba na Haba tunaangazia harakati za ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule nchini Tanzania ili kuyafikia malengo ya matokeo makubwa sasa katika elimu.
Utekelezaji wa miradi kidogo unakuwa na changamoto, na changamoto ambazo tunazifesi ni pamoja na wakandarasi kuwa na mitaji midogo.
Hayo ni baadhi ya mambo yaliyoibuka wakati Haba na Haba ilipofuatilia ahadi ya serikali ya ujenzi wa shule ya wasichana ya Borega wilayani Tarime mkoani Mara. Msikilizaji, mada hii kumbuka inajadiliwa pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hoja kuu leo tukiuliza, je, kasi ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule inajibu mpango wa matokeo makubwa sasa katika elimu? Like ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, na pia tufuate katika akaunti yetu ya Twitter BBC_Haba na Haba. Unaweza pia kututumia ujumbe kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785 236 938. Na msikilizaji, wakati Haba na Haba tukifuatilia ahadi ya serikali ya ujenzi wa shule ya wasichana ya Borega wilayani Tarime mkoani Mara, pamoja na mambo mengine, nguvu ya jadi ilijitokeza kwamba msichana amezaliwa aolewe, na ili afikie heshima hiyo ya ndoa ni lazima afanyiwe tohara. Mwandishi wetu Penina Kajura akawatembelea mangariba wawili, Bisubii na msaidizi wake Mgonzi. Kazi yao kubwa akina mama hawa ni kuwafanyia tohara wasichana wenye umri kati ya miaka 12 na 15 kwa ajili ya maandalizi ya kuolewa na si vinginevyo.
Serikali iruhusu, lakini kwa sisi kwa mila inaruhusu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakeketa wasichana na wakeketa na wembe kwa mwaka mara moja.
Kwa hiyo unaweza ukakeketa wasichana wangapi kwa siku?
Mie wanaisha.
Haya, msikilizaji, pembeni yangu tena naye bibi mmoja ambaye anaitwa Mngonzi, ambaye yeye ni msaidizi wa Sobii, ambaye Sobii ndio ngaliba mwenyewe.
Nera abantu bakore bana rigano na nyoro ta kore mira yo waruke kotabuto kukyaro kibara. Kwa Kiswahili ilikuwa kwamba ni mwiko kiyo bahati mbaya uchukue mimba hujafanya hiyo mitambiko, unaenda kutupwa tu na wazazi, unakuwa kama hawakuzaa wanakuzira.
Maandalizi yanakuwaje kwaje?
Yaani kuna mama sasa anamsimamia nyuma. Mimi nakaa kama ndio naona ndivyo kaa. Anachukua manguo.
Nakaa hapo.
Aha.
Huyu sasa ni yule anataka kukereketwa, analeta mikono nyuma hivi.
Sasa
Kwa hiyo kishajishika hivi mlivyojishika, kwa hiyo ndo anakuja mwingine.
Unabanua miguu sasa, ila nani anaingia sasa, sasa anatokea kule hivi. Kama anatokea na kama anaanzia kulia kule, kama anaanzia huko mpaka anafika hapa kwangu.
Sawa. Sawa sawa.
Alafu wanasimamia na kuna mama nyuma huko. Hapo msichana akitoka hapo, hata wengine wamaliza hata siku. Nasikia binti wa mama Sobia anaishaolewa. Binti wa fulani ng'ombe zinaisha ingia. Wanaona ni faida hata vijana.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Penina Kajura. Ni kwa sababu kama hizi na nyingine nyingi zilizoifanya serikali kutoa ahadi ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Borega wilayani Tarime. Na ahadi hii, msikilizaji, ya ujenzi wa shule hii imo katika kumbukumbu za Bunge Aprili 10 mwaka 2013 wakati wa mkutano wa 11 wa Bunge kikao cha pili, na kilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu ambapo mbunge wa Tarime Mheshimiwa Nyambari Nyangwine aliuliza juu ya kukamilika kwa shule ya kisasa ya wasichana ya Borega, na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Kassim Majaliwa, utamsikia baadaye, akalieleza bunge kwamba ujenzi wa shule hiyo utakamilika Novemba mwaka huu. Lakini kabla ya kujua hatua zilizofikiwa katika ujenzi wa shule hiyo, kwanza tumemuuliza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tarime Bwana Amos Sagara kwamba ujenzi wa shule hii ya wasichana una maana gani kwa wakazi wa Tarime.
Katika wilaya yetu ya Tarime tuna changamoto kubwa sana kwa ajili ya ukeketaji wa wasichana. Sasa tumejenga kusudi moja kwamba inawezekana inapofika mwezi wa 12 kwa wale wasichana walikuwa wanajitolea, tunaweza tukawa tunawahifadhi pale kwa muda, wanajisomea. Wale ambao wanakuta wako form 1, form 4 wanajisomea kipindi hicho, maana jambo la tohara huwa linafanyika ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Basi wale watakaokuwa wamekubali bila kusurutishwa, basi wanaweza kuwa wanakaa pale, wanakaa kwa muda mrefu. Baada ya hapo wao wanajisomea pale pale. Ni kama vile ukienda Masanga, kuna watu wanahifadhiwa pale katika lile kanisa letu la Katoliki pale, kuna watu wanahifadhiwa pale wasichana. Kwa hiyo na sisi tumeanzisha ile shule, itakapokuwa imekamilika basi tutakuwa na mkakati huo, na vile vile katika jamii itaona, maana mtoto akienda pale akapata mafunzo ya kimwili, akapata mafunzo ya kielimu, anavuvuka ule mwaka, ina maana kwamba atakuwa kwamba ni mtu anajitawala yeye mwenyewe binafsi. Unaweza ukashangaa Masanga ilianzishwa na watu watatu, wasichana wanne, lakini sasa hivi inaweza kuwa inamalizika kama mwaka jana ni zaidi ya wasichana 300 ambao walikuwa wamehifadhiwa pale kwa muda kwamba tohara imalizike alafu warudi.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tarime Bwana Amos Sagara, ambaye kwa mtazamo wake anaiona shule hiyo itakapokamilika itakuwa zaidi ya shule na kwamba itatumika kama kambi kwa wasichana kuwa mbali na jamii inayoamini juu ya tohara na ndoa za mapema, jambo ambalo limekuwa ni kama kikwazo kwa wasichana kupata elimu huko Tarime. Na sasa tuende kuangalia ujenzi wa shule hiyo na hatua zilizofikiwa. Mwandishi wetu Pendo Mwakembe ametembelea eneo hilo na kujiona hali halisi, na hii ni taarifa yake.
Na hivi sasa nazungumza nawe msikilizaji wa Haba na Haba nikiwa hapa katika kijiji cha Borega, kata ya Ganyange, na nazungumza na wakazi wa hapa kujua umuhimu wa ujenzi wa shule hiyo.
Mimi naitwa Damari Peter. Mashule yako mbalimbali hapa. Unaweza ukatembea kama kilomita 20 hivi.
Kwa hiyo shule ujenzi wake nyewe ndio mmeomba au waliamua tu serikali kuwajengea?
Serikali waliamua kutujengea, lakini sasa tulijadiliana tukaona ni vizuri.
Mlijadiliana kupitia vikao gani?
Vikao vya kijiji.
Kwa nini mlitaka shule ya wasichana?
Hata wasichana tunapenda wasome.
Mimi naitwa Peter Thomas Nyamongo Ambula. Ni vizuri wametuletea elimu na hii shule ni kubwa, tunashukuru. Lakini basi tunalilia serikali kwa kutufidia hata angalau basi kifuta machozi. Miti yangu nimepiga marufuku nisiende kukata miti.
Na mchakato mzima wa ujenzi unauonaje?
Ni mzuri, nyumba nazojenga na za viwango, za kupendeza kwa kweli. Bora tu waendelee kuwajenge, wajenge tu vizuri ya shule. Tunaombea imalizike vizuri na itatuletea angalau weupe katika eneo hili. Maana tunaona watoto wanatailiwa, watoto wa kike wanatailiwa, litaisha.
Niko katika shule hii ya wasichana ya Borega ambayo ujenzi wake unaendelea mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe, na tayari naona kuna vyumba vinne ambavyo vimekwisha kukamilika na viwili viko tayari kwa matumizi na viwili viko katika hatua za mwisho. Na upande mwingine naona maabara ambazo ziko tatu na mbili kati ya hizo zimekamilika na moja iko katika hatua ya mwisho. Ujenzi wa nyumba za walimu ndio uko katika mchakato ambapo misingi imeanza kuchimbwa. Na upande mwingine naona bwalo la chakula ambalo liko tayari kabisa limekwisha kamilika sambamba na vyoo. Bweni moja pia limekwisha kamilika ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 48. Msikilizaji, baada ya kuwa nimezungumza na wakazi wa eneo hili la Borega, naelekea katika ofisi za diwani wa kata hii ya Ganyange, Bwana Louis Marwa Thomas, na hapa nazungumza naye.
Ujenzi wa shule ya wasichana ya Borega imeanza mwezi wa 9 mwaka 2013.
Na mwenendo wa ujenzi upoje?
Umekuwa ni wa kusuasua, na hasa kutokana na wakandarasi ambao tuliwategemea kwamba wangefanya kazi kwa haraka, lakini sasa naona wamesuasua kwa sababu yale majengo yaliyoanza mwezi wa 9 yalitakiwa kukamilika mwezi wa 2 mwaka huu, lakini hadi sasa kama unavyoona baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakisuasua, na kwa kweli halmashauri imechukua hatua ya kuandikia barua na kuwaonya, lakini hadi sasa bado naona ni tatizo ambalo lipo.
Na ushiriki wa wananchi ukoje?
Ushiriki wa wananchi kwa ujumla ni kwamba wananchi wao walitoa eneo. Serikali kupitia halmashauri iliomba serikali ya kijiji, mkutano mkuu ukakubali, ukaidhinisha kutoa eka 25 kwa upande wa kata ya Ganyange na eka 25 kwa upande wa kata ya Mbugi ambayo ni kata jirani.
Lakini walitarajia kwamba mnaweza mkawapatia japo fidia. Hii imekaaje?
Si kweli. Kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya watu walilalamika kama watatu hivi. Tulikaa mkutano, akaja mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu baada ya kuona mgogoro huo wananchi kwa kauli moja walisema hao wanaolalamika kama ndivyo waende wakachomewe miji. Tukasema hapana, na wale wakahiari. Ndio maana hakuna malalamiko. Kama kuwepo na malalamiko haikuendelea tena. Kwa hiyo ni watu wawili tu, lakini wananchi kwa ujumla, hata kama tungeitisha mkutano leo, wao wamekubali kwa 98%, basi tuseme kwa sababu tuondoe wale wawili.
Msikilizaji wa Haba na Haba, baada ya kutoka kijijini Borega na sasa niko katika halmashauri ya wilaya ya Tarime, ambapo hapa nakutana na Bwana Kasim Shabani ambaye ni mhandisi wa wilaya na ambaye pia ndio mwenye mamlaka ya usimamizi wa ujenzi wa shule ya wasichana Borega.
Utekelezaji wa miradi kidogo unakuwa na changamoto, na changamoto ambazo tunazifesi ni pamoja na wakandarasi kuwa na mitaji midogo, na hivyo muda mwingine unaweza ukalipa mradi A akapeleka kwenye mradi Y, lakini tumeendelea kuwabana kwa karibu mpaka hatua hiyo tuliyofikia ni at least tunaona kwamba kazi imeenda vizuri. Changamoto tunazozipata ni kwamba hatutengei fedha ya kutosha ya kusimamia miradi ule. Mfano ule mradi ukiuona tunafanya kwa kujitolea, kwa sababu hakuna hata shilingi moja ambayo inatufanya tusimamie pale. Kwa hiyo tuna changamoto ni kwamba tuwezeshwe ili tuweze kutekeleza majukumu ya serikali vizuri.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Pendo Mwakembe kutoka huko Tarime.
Na msikilizaji, kumbuka mada hii inajadiliwa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na leo tumeuliza kasi ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule inajibu mpango wa matokeo makubwa sasa katika elimu. Mary Goretti Richard anatupitisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Asante sana Faraja. Na hapa tunaye Ruta Raka Ate Junior wa Dar es Salaam. Yeye anasema ahadi kwa sehemu kubwa haijatekelezwa, hasa maeneo ya vijijini ambako hata viongozi hawafiki kwa muda mrefu. Mwingine huyu anaitwa Rajabu Matwani wa Mayembe Juu, Mtwara. Anasema ahadi hazitekelezwi, zipo kisiasa zaidi. Lengo ni kufurahisha watu kwenye majukwaa. Ukitembelea vijijini ambako shule nyingi ziliko, utajionea mwenyewe jinsi shule nyingi zilivyo na miundombinu mibovu, huku nyingine zikikosa kabisa. Huyu mwingine anaitwa Priscus Sambaya kutoka Nzega, Tabora, Tanzania. Anasema hamna kitu. Kama wameshindwa hata kuwalipa walimu mishahara yao kwa wakati, miundombinu na umeme ndio wataweza? James T. Mushi anasema majengo yamepewa kipaumbele ila nyenzo muhimu hakuna. Majengo bila vifaa vya maabara au vitabu, maktaba ni sawa na kupiga kelele, huku mpigaji akiamini kelele zitatengeneza wimbo mzuri. Huyu James anatokea Moshi, Tanzania. Na huu ndio ulikuwa ujumbe wa mwisho, lakini sio wa mwisho kwa umuhimu. Kwako Faraja.
Naam, ni kweli, kwa sababu wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wa mada hii katika mitandao yetu ya kijamii wametuma ujumbe mwingi sana, lakini kwa sababu ya muda tumechukua ujumbe mchache kidogo.
Ndio
Naam, msikilizaji, hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania. Na hoja kuu leo tukiangalia kasi ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu nchini Tanzania ili kuyafikia matokeo makubwa sasa katika elimu inaridhisha kiasi gani? Na msikilizaji, nimezungumza na Bwana Florige Lieru wa kitengo cha utafiti na ufuatiliaji cha taasisi ya Haki Elimu nchini Tanzania, na kwanza nimemuuliza anaionaje kasi ya utekelezaji wa ahadi za serikali katika kuyafikia malengo ya matokeo makubwa sasa, hasa katika ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule.
Moja ya viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba bado tuko nyuma, target ilikuwa ni kwamba mwaka 2013 serikali iwe tayari imeshafanya angalau kwa shule 264. Lakini ukiangalia ni kwamba mpaka sasa hivi kwa mujibu wa taarifa iliyokuwa imetolewa katika wiki ya elimu iliyofanyika mwezi Mei mwaka huu, shule 56 tu ndizo zilikuwa zimefikiwa, na lengo ni kwamba itakapofika Machi 2014 ilikuwa ziwe ni shule 528 ambazo tayari zitakuwa zimefanyiwa ujenzi, ukarabati, kukamilisha majengo yaliyopo na kurekebisha hii mifumo au kuweka mifumo ya maji safi pamoja na umeme. Na lengo ni kwamba itakapofika Septemba 2015 tufikie shule 408. Kwa hiyo sisi tunaona kama kasi bado haiendani na malengo halisi ya matokeo makubwa sasa.
Tukichukua mfano huu wa shule ya wasichana kule Tarime ambako Haba na Haba imetembelea, vitu gani ambavyo unadhani kwa uchunguzi wenu, kwa utafiti wenu na ufuatiliaji vinaweza kuwa vinasababisha hii kasi kuwa ya polepole?
Ninavyokumbuka mimi hii shule ya Borega ni kwamba hili ni swali ambalo lilikuwa limeulizwa na mbunge wa kule Mheshimiwa Nyambari Nyangwine kuhusiana na namna gani ambavyo serikali imejipanga kuweza kuboresha elimu ya mtoto wa kike kule Tarime, ambako kwa kweli kumekuwa kuna matukio ambayo sio rasmi kuhusiana na swala zima la utoaji wa elimu kwa watoto wa kike. Sasa sisi kama taasisi tunaona kwamba ahadi zimekuwa zikitolewa ni nyingi, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mdogo. Kwa mfano hii ahadi inazungumza wazi kwamba mwezi Novemba ujenzi huu uweze kuwa umefikia tamati, lakini sidhani kama itakapofika Novemba hii ahadi itaweza kuwa imekamilika. Mimi naona tatizo kubwa hapa ni uwajibikaji, na niseme tu kwa mfano, tumesikia juzi juzi rais wetu akiwa Tanga aliagiza kwa halmashauri zote nchini kwamba ifikapo Novemba mwaka huu shule zote za kata ziwe zina maabara. Sasa ni muda mfupi, hatujui pesa zinatoka wapi na hawa watu wanajipanga vipi kwa muda huu mfupi kutekeleza hili agizo. Na pia bajeti, sehemu kubwa ya bajeti unakuta imeelekezwa katika matumizi ya kawaida, sio miradi ya maendeleo. Sasa unawezaje kuweza kutimiza ahadi zote ambazo unazitoa wakati bado sehemu yako kubwa ya bajeti inategemea fedha kutoka nje, mashirika mbalimbali kama World Bank? Sasa hii inakuwa ni kidogo ni ngumu kama nilivyosema mwanzoni, na niongezee tena sasa kwamba katika MEM2, mpango wa maalum wa elimu ya msingi ya awamu ya pili, tunaona kwamba yalipangwa kujengwa madarasa 45, 45,000, lakini mpaka kufikia mwisho wa mpango huu yalikuwa ni madarasa 6,800. Ukija nyumba za walimu katika mpango huo huo zilikuwa zimepangwa nyumba karibu 89,000. Ukiangalia zilizojengwa mpaka awamu inakaribia mwisho ilikuwa ni nyumba 4,700. Na kuna mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba serikali iwajibike kwa ahadi ambazo inazitoa.
Ni Florige Lieru wa kitengo cha utafiti na ufuatiliaji cha taasisi ya Haki Elimu nchini Tanzania.
Haba na Haba na Haba.
Msikilizaji, kuzungumzia hoja zote zilizoibuka katika makala hii ya Haba na Haba, mwenzangu Michael Baruti akiwa huko Dodoma kuna kuendelea vikao vya Bunge la Katiba amezungumza na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa.
Unaizungumziaje kasi ya utekelezaji wa ahadi za ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule nchini ndani ya mpango wa matokeo makubwa sasa, tukizingatia kwamba malengo ilikuwa ikifika mwaka 2013 shule 264 ziwe zimefikiwa, lakini hadi Mei mwaka huu ni shule 56 tu zilizofikiwa?
Kwenye awamu ya kwanza tuna shule 264. Kila halmashauri tumezipa mgao wa shule mbili mbili, na halmashauri zimesimamia kutangaza zabuni, kusimamia ujenzi na kuhakikisha kwamba miundombinu imekamilika. Tumefikia hatua mzuri, lakini yako mapungufu kwamba ziko halmashauri ambazo mpaka leo hazijakamilisha. Kulikuwa na tatizo la makampuni yaliyotaka zile kazi, mtu mmoja na kampuni mbili tofauti, na zote alitenda tulipozichagua. Sasa katika utekelezaji wake wamekuwa wakikwama kidogo, jambo ambalo tumeligundua na limetupa lesson kwamba zabuni inayofuata ambayo sasa tunakusudia kualoketi shule nne nne kwa shule 528, tutahakikisha tunasimamia na kutambua kampuni iliyoomba zabuni na kwamba zabuni hiyo haimfanyi mzabuni mmoja kuwa na shule zaidi ya moja, kwa sababu huko ucheleweshaji. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia baada ya kuona udhaifu huu, na tumeendelea kuzungumza na wahandisi wetu kwenye halmashauri, wakurugenzi kwenye halmashauri, ili kuhakikisha kwamba zabuni inayofuata, kwanza shule hizi ambazo bado hazijakamilika zinakamilika katika kipindi kifupi kijacho. Na tulipokuwa tunazungumza na wakurugenzi na maafisa elimu wiki mbili zilizopita, tumekubaliana kufikia Septemba 30 viporo vyote viwe vimekamilika, ili sasa tuanze kupeleka fedha tena kwa ajili ya shule nne nne. Kwa hiyo naamini kasi yetu ipo na tunaendelea nayo. Mapungufu katika utekelezaji yanakuwepo, lakini kazi yetu kubwa hasa ni kudhibiti kuwepo kwa mapungufu yanayozidi kiasi ambayo huwa hayaridhishi. Tunataka pia wanapomaliza darasa saba hawa mwezi Septemba, shule zote zimekamilika ili waende wakakute miundombinu imekamilika.
Aprili 10 mwaka 2013, ukijibu swali la mbunge wa Tarime Mheshimiwa Nyambari Nyangwine, uliahidi kwamba itajengwa shule ya kisasa ya wasichana ya Borega huko Tarime. Je, hii ni sehemu ya mpango wa matokeo makubwa sasa?
Ni kweli, na tayari tumeshapeleka fedha, tumepeleka bilioni 1.5 kwa ajili ya kukamilisha miundombinu. Tunataka tuone kama je, shule hii tunaweza tukapeleka pia na wanafunzi wa kidato cha tano, kwa sababu lengo ni kuwawezesha watoto wa kike kupata nafasi za kutosha kutoka O level.
Kwa nini imekuwa ni ya wasichana tu? Kuna sababu maalum ya kwa ajili ya kujenga shule ya wasichana tu?
Serikali imewekeza katika kumwelimisha mtoto wa kike sasa, na tunataka pia tuinue kwa kuondoa changamoto ambazo zinawakabili watoto wetu wa kike wanapokuwa kwenye shule za mchanganyiko. Yako maeneo tumeyachagua kwa kujenga shule za wasichana pekee. Sisi tumeanza na Tarime, lakini ziko shule nyingine pia ambazo tumeamua kuimarisha kwa kiwango hicho.
Ujenzi huu unasimamiwa na serikali kwa 100%?
Kwa 100%, na wananchi nao wamepata nafasi ya kuunga mkono. Kuunga mkono si lazima watoe fedha, ulinzi, kuhakikisha kwamba mzabuni anafanya kazi yake, lakini pia hata tathmini yao ya kuonyesha kuridhika na kutoridhika ni mchango mkubwa wa wananchi.
Katika ahadi yako Mheshimiwa Naibu Waziri uliotoa bungeni juu ya ujenzi wa shule hii ni kwamba itakamilika mpaka Novemba 2014, lakini hadi sasa pamoja na juhudi zinaendelea kule, kuna mashaka huenda Novemba ikawa ni mapema sana kusema lolote la uhakika juu ya kukamilika kwa shule hii. Na moja kati ya vikwazo vikubwa ambavyo vimekuwa vikitajwa ni ucheleweshaji wa fedha kutoka serikalini. Unalizungumzaje hili Mheshimiwa Waziri?
Swali ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Nyangwine ambalo nalifahamu vizuri sana, na kwa sababu mimi pia niliwahi kufika pale, sikueleza kwa shule ile ya Borega, ila nilipata swala nyongeza na mbunge wa Mvomero wa shule ya sekondari Mvomero iliyoko pale Sokoine, ambayo pia alitaka kujua tunakamilisha lini kutokana na ahadi yetu ambayo tuliahidi kwamba by November itakuwa iko kamili. Kwa hiyo Borega wanaendelea na taratibu zao, lakini tumewataka wakamilishe kwa haraka. Lakini shule Mvomero ambayo tuliahidi kwamba by September mwaka huu itakuwa imekamilika, pamoja na kuwa na tatizo la upatikanaji wa fedha, shule hiyo inaendelea vizuri. Mwezi uliopita nilikuwa Mvomero, baadaye nikatembelea Kilosa. Hii ya Borega kwa kuwa tumeshapeleka fedha sasa, tuna matumaini inaweza kukamilika namna hasa ambavyo Zabuni ataongeza nguvu ya ukarabati ili aweze kukamilisha shule hiyo. Kwa hiyo tunaamini shule hii itakamilika mapema iwezekanavyo, kwa kuwa fedha tumeshapeleka na kwa kuwa mzabuni alituahidi kwamba atafanya kazi hiyo vizuri. Lakini pia hata hii ya Mvomero ambayo nilitolea tamko bungeni, nayo tunatarajia shule zote hizi zitakuwa zimekamilika, kwa kuwa pia serikali tunachangia fedha.
Tunawezaje kufanya kasi ya matokeo makubwa sasa kuwa kubwa?
Ili kuifanya kasi ya matokeo makubwa sasa kuwa mzuri ni pale ambako tayari tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi na kuonyesha nafasi ya wananchi katika kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha sekta ya elimu, lakini pia na sisi wenyewe kama wizara kuhakikisha kwamba mipango tuliyojiwekea tunaikamilisha, na kama mipango hiyo itahusisha fedha, tunazipeleka fedha kwa ajili ya utekelezaji. Eneo la tatu ni la watendaji wetu kwenye maeneo yale, kwa maana ya walimu, kwa kutupatia vifaa, lakini pia kuhakikisha kwamba maslahi yao sasa yanaratibiwa vizuri, jambo ambalo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwandishi kwamba sasa hivi tumeendelea vizuri, ingawa mapungufu yapo, lakini tumeboresha sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na walimu wa kutosha, tunakuwa na vifaa vya kufundishia na kujifunzia vya kutosha, kwa maana vitabu na vifaa vingine vya viwandani, lakini pia tumeendelea kuhakikisha kwamba tunapunguza kero na matatizo ya walimu wakiwa kwenye utumishi wao, ujenzi wa nyumba, lakini pia maslahi yao. Tumeweka utaratibu ambao tunaweza sasa walimu wakajenga matumaini kwamba serikali inaonyesha nia ya kuhakikisha kwamba sisi mtumishi mwalimu anafanya kazi yake katika mazingira mazuri. Lakini wananchi kama nilivyosema, kwa maana nafasi yao wao ni kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada hizi kwa kuhakikisha kwamba watoto wote wanaotakiwa kwenda shule wanakwenda shuleni. Wazazi wanatakiwa sasa kufuatilia mwenendo wa upataji elimu wa mtoto. Zoezi hili na tabia hii kama wananchi wakiendelea nayo, sasa tutakuwa na maeneo matatu ambayo yanasimamia elimu kikamilifu: wizara, watendaji wetu madarasani na wale walioko maofisini, lakini pia na mwananchi mwenyewe. Elimu yetu itaenda vizuri.
Haba na Haba na Haba.
Na msikilizaji, kumbuka mada hii inajadiliwa pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tukiangalia swala zima la ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule nchini Tanzania ili kuyafikia malengo ya matokeo makubwa sasa. Ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Haba na Haba, na tufuate pia katika akaunti yetu ya Twitter BBC_Haba na Haba. Nambari yetu ya simu ni 0785 236 938. Na msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba maoni na hoja zote zilizoibuka katika makala hii ya Haba na Haba zitakuwa chachu ya mabadiliko katika mpango wa matokeo makubwa sasa katika elimu. Na msikilizaji, wiki iliyopita katika Haba na Haba tuliangazia swala la ukaguzi wa shule nchini Tanzania, kwamba ukaguzi wa shule una mchango gani katika kuibua vikwazo na kubaini fursa za kuboresha viwango vya elimu nchini. Hilo ndilo lilikuwa swali letu katika mada hiyo, na ulituandikia ujumbe kuhusiana na mada hiyo. Meli Goreti Richard anatupitisha tena katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kujua ujumbe uliotutumia kuhusiana na mada ya wiki iliyopita ya Haba na Haba.
Sawa, asante sana Faraja. Huyo anaitwa Gervas, Mwalimu Gervas wa Tabora, anasema hii changamoto ya fedha, mbona shule zinachangia pamoja na bajeti, lakini bado fedha hazitoshi tu jamani. Anakuwa kama anashangaa. Ni maoni yake tu msikilizaji. Hawa wakaguzi hawafanyi ukaguzi mara kwa mara kwenye mashule kama wanavyosema redioni. Shule zipo zipo tu, waache ubabaishaji. Ni Mandela Masi wa Buselesele, Geita. Mwingine anasema ukaguzi wa shule unasaidia sana, ila walimu wakisikia wakaguzi ndipo wanakuwa bize kwa kuzingatia usafi. Huyu hajaandika anaitwa nani na wala anakotokea. Mwingine anasema anaitwa Gift Mwambene, unatokea pande za Ipanga, Mbozi. Naiomba serikali izingatie ukaguzi wa shule nyingi hasa za vijijini, zina majengo ambayo ni hatarishi ukiangalia kama hamna tofauti na vibanda vya nguruwe. Ni maoni yake tu hayo msikilizaji. Ujumbe wetu wa mwisho kwa leo msikilizaji, kutokana na muda wetu, Faraja, kama utaniruhusu. Ni kweli elimu bila ukaguzi ni sawa na shamba bila matunzo, maana yake huwezi kuvuna. Anaitwa Shebi Magara.
Na msikilizaji, tumefikia mwisho wa makala hii ya Haba na Haba, lakini kwa ahadi ya kuwa nawe wiki ijayo. Wadhamini wa kipindi hiki ni idara ya maendeleo ya kimataifa ya nchini Uingereza, DFID. Msimamizi ni Michael Baruti, mimi ni Faraja John.